Fred Matiang'i is coming back to the country mid this month. Kenyans, now set yourselves ready. Kwanzia in the next 2 weeks, William Ruto sasa ndio maneno mwanaume kamili sasa anaingia Kenya. This one I can tell you is agreed with Gachagua. I'm trying to imagine hizi rally zimepangwa Matiang'i na Gachagua na Kalonzo Musyoka, these three men, alafu hadi Natembeya, eti wakiingia hivi kutakuwa na rally ya kwanza Embakasi, kutoka hapo kutakuwa na rally Meru, kutakuwa na mkutano Murang'a, kutakuwa na mkutano Trans Nzoia, kutakuwa na mkutano Githurai 45, kutakuwa na series of meetings Matiang'i akiingia. Acha niwaambie ukweli wa maneno wa Kenya, na msifikiri eti I'm doing exaggerations or I'm doing this. I'm reporting what is there. Kampeni za Fred Matiang'i zinaanza mid this month, is coming back. So wale wafuasi wote wa Matiang'i, wale watu wako na imani na Matiang'i kuwa Matiang'i atabadilisha Kenya, acha niwaambie hapa na nitarudia mara 20. Rigathi Gachagua na Matiang'i na Kalonzo Musyoka na George Natembeya, hawa ni watu wameshikana usiku na mchana, hawaachani. Nyinyi najua hapa nje ndio hamuelewi story venye inaenda. Ile maneno iko hapa hata Gachagua anasema atawaletea serikali. Ile confidence Gachagua anaongea nayo is because he knows Matiang'i is the deal for this country. Hata nikwambie, mnasema eti Ruto hapa anazunguka Kenya, sijui anafanya nini. Siasa haijaanza, moto haijaingia, wacha Matiang'i aingie uwanjani. Sasa amerudisha zile virago, zile nini whatever, zile contracts, amerudisha hizo vitu as from 15th kwenda hapa mbele, siasa zitanoga Kenya zenye hazijaonekana before. Imagine Matiang'i na George Natembeya in Trans Nzoia. Ile area itasimama, itasimama, italeta tension. Imagine Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua in Mount Kenya, Murang'a, in Kiambu, in Nyeri, in Nakuru, Matiang'i and Gachagua. Think of Gachagua homecoming to Kisii again with his friends Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, Martha Karua. Eti wamemleta Gachagua, nani Matiang'i Kisii. William Ruto. William Ruto. Ntarudia tena, William Ruto. Acha kusumbua Kindiki na empowerment mission Kisii. Nakwambia hii acha kusumbua Kindiki to Kisii several times. The empowerment and every constituency. Those things will be washed away. Forgotten and dumped. Ile siku mkutano inatangazwa eti Matiang'i anaenda Kisii akiwa na marafiki zake Rigathi Gachagua, Governor Trans Nzoia George Natembeya, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Ile siku hiyo mkutano inatangazwa, barabara zote ni kwenda Kisii kupeleka Matiang'i. Ambia hata ukina Osoro wasipatikane, sababu watu watakufa mapema, yani ulcers, wengine watafaint because kutakuwa na mkutano haijaionekana Kenya. So the Matiang'i effect in this alliance will add significant trust in the people of Kenya. Matiang'i akiingia kwa hii timu sasa official, wanaanza kuzunguka, hiyo itafanyika kuanzia this month. So wale wafuasi wa Matiang'i, ile mbogi ya Matiang'i, ile timu inaamini Kenya can change, ile timu inaamini there is hope for your country, ile timu inaamini for legit leaders, Matiang'i is coming back. Na mkisikia Andrew natangaza hapo officially, elewa ni kuna ujumbe. Matiang'i anarudi.
Na siasa ndio zitaanza Kenya. Sasa sijui Ruto utafanya kazi lini, sababu now you started it, you will have it. Uliitisha siasa, utaipata siasa, na mipango imewekwa. Wacha kuharibu pesa eti empowerment mission sijui nini na nini. Hiyo story itafungwa, chapter itakuwa closed. Matiang'i will be crowned in every region in the country. The contest will be narrowed to Matiang'i and Ruto. But Gachagua is the real deal in this arrangement. Na usimwona Uhuru Kenyatta amelala. Uhuru ako kazi. Na ninakwambia hapo mapema. Shikilia.
You are watching Wasos TV.